Naam, bila shaka karibu. Nataka tuelekee katika kaunti ya Kakamega. Baadaye tutakuwa tunaelekea kule Kakamega kuzungumza na mwenzangu Alan Ochanda ambaye anafuatilia masuala ya kufunguliwa kwa shule na wito ambao unatolewa na wakuu sasa hivi. Tutakuwa tukienda kule kuweza kujua ni yapi ambayo yanafanyika kule, ni nini kinaendelea kwa sasa hivi. Lakini kwanza nataka tuingie katika majadiliano hapa ambayo yanafungamana na matokeo ambayo umeyaona kama shule ya Kisima ambayo imeandikisha matokeo mazuri sana, na ninao wageni wangu hapa studioni, nitawapa fursa wajitambulishe wao wenyewe. Nianze na wewe Muteti.
Jina langu ni Alan Muteti, anafanya kazi Hoscon Education. Sisi ni kazi yetu ni kutafuta na kuwatuma wanafunzi wasome kule ughaibuni, na pia tunawapa advice kulingana na kozi gani ambazo wanaweza kuzifanya wakienda kule. Kwa hivyo mashauri tunayafanya, tuko katika kaunti tofauti tofauti ambao pia tungependa kuzungumzia siku ya leo, na tutazidi kuwapa manufaa zaidi wanafunzi ambao wamepata matokeo ya KCSE.
Asante. Nawe naomba pia ujitambulishe, si mara ya kwanza kuja hapa studioni.
Naam, kwa majina ni Mary Nyakoa, afisa mkuu wa elimu katika taasisi yetu ya Maarifa College. Tuko pale South C, nasi tunaangazia sana wanafunzi wengi ambao wamekuja kwa bridging courses, hapo ndio tunashughulikia, na pia adult education and languages, that's hapo ndio tunashughulikia katika taasisi yetu ya Maarifa College.
Naam, nimewalika studioni ili kuzungumzia masuala ambayo yanafungamana na kuchagua kozi, taaluma, nafasi ya pili na vipi mtu ambaye hakufikisha alama anawezaje kujiunga na kufanya kama alivyosema bridging, masuala kama hayo, manake ni masuala nyeti sasa hivi. Lakini kwanza kabla ya kuingia katika mjadala mzima, kuna taarifa imekuwepo awali hapa ya kwamba shule moja wanafunzi wote wamepata alama ya D na wakapata alama ya E kwenye hisabati. Nianze na mwalimu, inawezekanaje?
Nashukuru. Mwanzo nitataka kusema kwamba swala la wanafunzi kupata E au wengine wamepata D ni swala,
Wote darasa zima, wewe kama unafunza wanafunzi 40, wote 40 kwenye KCSE wamepata D, alafu hisabati wote wakapata E.
ni jambo la kushangaza kwetu kama walimu au wazazi pia itatupea mshtuko kwanza. Lakini jambo nitaka kusema, kuna kama mwalimu mkuu katika shule ni vizuri anaweza kuchukua hatua aweze kufuatilia, huenda kunaweza kuwa na itilafu katika hayo matokeo, huenda kulikuwa na itilafu, na kama hakuwepo na itilafu lolote, huwa anasema pia mwanafunzi anapoenda kukalia mtihani, ye mwenyewe anajua kitu cha kwanza mtihani yake anapokalia, ninajua nina expect max kiwango fulani au natarajia matokeo yangu yatakuwa hivi. Iwapo itakuja likiwa kila mtu ampata D, kuna wale hata wanafunzi unaona kweli huyu mwanafunzi astahili kupata D, huenda kulikuwa na itilafu. Kuna huyu mwanafunzi unaona akipata D, kwako mwalimu sio hofu au sio shaka, sio jambo la kukushtua. Lakini wako wote wamepata D au kuna E, jambo la kwanza nitasema ni kuchukua hatua na kuzidi kufuatilia kujua huenda kulikuwa na itilafu, wanaweza kurudia wapate pale. Na kama sivyo, pia walimu ni wakati tunaweza kufika pale tuweze kuzungumza na wanafunzi wetu, wasife moyo, washushike moyo kuona kweli ndio imetendeka, lakini tunaweza kuwa motisha kama walimu na kuwapa nguvu. Na ndio kama si walimu ndio tunaweza kuwa tumeaibika, lakini inafika mahali tunakubali na tunajipa moyo.
Hatumaanishi kwamba wamefeli, Muteti, lakini inaibua maswali, inakuwaje darasa zima la wanafunzi takriban 105 wote wanapata E kwenye hisabati?
Yes.
Sitaki kumwekea lawama mwalimu, labda basi kuna hata mmoja ambaye haelewi hizi hesabu.
Haya, nachoona kulingana na tajriba yangu ni wanafunzi wote hawezi kuwa sawa. 100% perfection haipo. Yaani mimi na wewe kila kitu tuko sawa. Na wanafunzi wale hata mmoja angalau angepata alama tofauti, tungeona yenyewe labda kuna shida. Kwa hivyo wasife moyo. Na cha pili nachoona ni labda sijui kama kuna itilafu. Labda kama kuna itilafu, mwalimu mkuu pia inafaa afuatilie, angalie imekuwaje kila mtu amepata alama ya D na E, sababu sidhani kuna uwezekano. Yeah.
Asante. Tuingie katika swala ambalo tunataka kulijadili leo. Wanafunzi takriban 700,000 hawakupata alama ya cha ongeza ama C+ ambayo inawajumuisha kwamba wataingia moja kwa moja katika vyuo vikuu. Takriban 700,000 wanasalia.
Hatima yao iko wapi? Sawa, TVETs zipo. Je, kuna hatima gani ingine kwao? Muteti.
Hapo sasa ndo tunaingilia vizuri. Kulingana na experience, wale wanafunzi wanaweza kwenda nchi za nje, sababu nchi za ughaibuni zinaweza kuwachukua ambao hapo grade haifai kuwasumbua sana. Kuanzia A mpaka A mpaka E iko sawa. Wale ambao wanaingia vyuo vya huku A mpaka C+ ni sawa. Wale 700,000 tutawapokea vizuri sana, tutawapatia options ambao wanaweza kwenda kusomea Australia, wanaweza kwenda UK, wanaweza kwenda Germany, Spain, watakubaliwa kabisa. So wataanza na programs zile fupi fupi kama foundation. Kuna zile ambazo zinaitwa foundation, wanazifanya kwa miezi 9, ni kama ni sawa sawa na bridging, alafu huo mwaka unaofuatia waingie mara moja waanze degree zao. Kwa hivyo mtu hata akiwa huku Kenya ingie kipindi cha miaka 4 na kule aende aanze na foundation ya miezi 9, alafu ongeze miaka 3, wako sawa wote. Ndio.
Umeizungumzia kwa hamasa sana kwamba tuko sawa, lakini kwa nini mtu ende nje? Kwa nini unaona kwamba huku nje ndiko ambako kutakufaa? Hakuna, kwa sababu wao hawazingatii alama ama hawazingatii umepata nini. Maanake umesema hata hii ataingia chuoni kivipi hasa?
Haya, cha muhimu kujua ni kila mja amezaliwa akiwa na ndoto zake na talanta zake. Vile nimeona vyuo kule nje wanachukulia sana uzito mambo kama talanta. Kwa hivyo kuna zile essay kama insha tu ambao wanaandika kujieleza kwa nini unataka kusomea kile chuo, na ukiongeza sababu kama hizo they will put it into consideration. Watakuchukua alama yako alafu wakwambie ni sawa, utafanyiwa bridging, lakini uko na hii talanta, kwa hivyo tutai consider. Kama ni ya kuchora itaangaliwa, kama ni ya kucheza kandanda itaangaliwa. Kwa hivyo na pia cha pili itategemea ni course gani, kozi gani ambayo mtu anataka kuifanya, sababu kama uko na E hutasema umeenda kufanya udaktari. Kwa hivyo kuna zile kozi ambayo tutakupa ushauri kulingana na matokeo yako.
Hapo ndo tutataka kusikia huo ushauri. Nyakoa amezungumzia swala la bridging. Bridging ni nini haswa? Maanake kuna yule ambaye yuko pale nje anajiuliza bridging haswa ni nini? Nani anaenda bridging? Nani haezi enda bridging?
Asante. Swala la bridging, mtu ukimaliza mtihani wako wa kidato cha nne na huenda matokeo hayajatokea sawia vile ulikuwa unatarajia au ulikuwa unataka kwenda kwa chuo kikuu, lakini matokeo yako hayakuwezesha kufika katika chuo kikuu. So jambo la kwanza, kuna hizi courses ambao utafanya au unaweza kaenda pale ufanye kulingana wewe mwenyewe matarajio yako. Huenda ulikuwa unataka kuwa daktari, ulikuwa unataka kuwa engineer au chochote ulikuwa unataka kufanya, na kulingana na marks ambao umepata unakuta haikuwezeshi kufanya kile ambao unataka. Kwa hivyo sisi tunakuwezesha, utakuja pale, unapokuja unachagua ile special course ambayo unataka kufanya ambayo itakuwezesha kwa kile kitu ambacho unataka kufanya. So hiyo tunaita bridging course. Na ukimaliza hapo, so from there inakupa fursa kwenda kufika penye ulikuwa unataka. Ulikuwa unataka kufanya udaktari, hizo course chache ambao umechukua ambao unashikilia katika kile the course ulikuwa unataka kufanya. That's what called the bridging. Bridging course ile course inakuwezesha kufika penye ulikuwa unataka. Kama ulikuwa unataka kufanya course fulani, hiyo ndio inakuwezesha kufanya hiyo course. So unachagua kulingana na chochote ambao ulikuwa unataka kufanya ndio inakuwezesha. So that's hiyo ndio bridging course kwetu.
Naam, ima mtu amepita yale masomo hitajika ya kuwa daktari, lakini masomo yaliyorudisha alama labda ni masomo kama wenyewe wanaita masomo ya ki humanities, ndio yalomregesha chini. Bado hata bridge hizi kina history, geography na business studies.
Mara mingi wale ambao wanakuja bridging course ndio mtu unaweza kafanya, lakini wengi wao sana sana ambao wanakuja bridging especially wa sciences. Na pia kwa chochote bridging chochote ambao unataka utafanyiwa na bridging. Sio haimaanishi ni wana science peke yake, pia wale wengine the humanities wanakubalika. Mnake mtu anakuja pale bridging, reason ya kufanya bridging kwa sababu hakupata kile ambacho alikuwa anatarajia. Ndio kwa maana utakuta wengi wanafanya bridging. So bridging kwao it doesn't matter whether unafanya science peke yake, hata yule ambaye wa arts ana fursa ya kufanya bridging. Yes.
Mchakato wa bridging ni upi? Labda kwa kimataifa pia. Maanake pia umezungumzia kwamba kuna miezi 9, kuna bridging. Kwa kimataifa bridging inafanywa vipi?
Bridging inaitwa foundation, ambao hiyo foundation ni kama ni kukuwekea msingi ambao utakusaidia uingie hali ya juu. Kwa hivyo wataleta courses tofauti. Courses tofauti wewe utachagua kulingana na ule uwezo wako. Kwa mfano kama unataka kusomea wanahabari lakini umeanguka lugha ya Kiingereza pale Kiswahili kufanya vizuri, kwa hivyo utaanza na lugha ya Kiingereza na mengine ambayo yametolewa kutoka ile degree yako ambayo unaenda kufanya. Kwa hivyo ni preparation inakusaidia, alafu utachanganya zote. Ukirudi ukiingia ile first year, unaingia ukiwa tayari umepatiwa nguvu za kupambana na wale wengine ambao wanaingia direct.
Nirudi kwako Nyakoa. Mtu anakuja bridging. Ni nini ama mchakato mzima ni upi baada ya bridging? Vipi mtihani atatahiniwa na upi? Atarudi KNEC ama ule mtihani wenu pale Maarifa huo huo ndio utamruhusu kujiunga na chuo kikuu?
Naam, ukifanya bridging ni fursa inakupasa utarudia mtihani wako tena. Sisi hatutakupa mtihani ule wa kukuwezesha kwenda hatua mbele. Lazima utarudi KNEC tena kufanya mtihani wako, lakini tutakushughulikia hadi tamati umalize. So ukishamaliza your bridging course ukiwa tayari, hata wakati tunafanya mtihani wako tunakuwa ni maandalizi pia, tunakueleza mtihani utarudia tena mtihani, lakini especially kwa zile ambao umezibridge nazo, hiyo foundation course ndio utafanya tu mtihani kwa hiyo foundation courses. So mtihani bado utarudi pale KNEC, hautafanya from our constitution.
Kwa hivyo atahitajika kujisajili tena na atarudia masomo yote ama atafanya tu hisabati ama tuseme ni hisabati na kama kemia hivi?
Yeah. Ukishafanya mara ya kwanza, ukishajisajili, kumbuka pia KNEC wanakuwa na records zao. So still kwa their system ita project you are once there, ulikuwa pale, kuna wakati ulishafanya mtihani na ukarudia. So licha ya yote utafanya usajili, kuna vile tu watarekebisha vitu chache, lakini uanze kufanya a fresh registration because in their system inaonyesha tayari ulikuwa pale. So ile kwetu tutarejesha zile karatasi zako za kwanza, then watapitia and they'll just inaitwangaje, to kukurudisha, like to affirm you are still unaenda kurudia mtihani, but it's not like a fresh registration tena. Yes.
Naam. Kuna swali kwa nimemuuliza, nataka pia nikupe fursa. Naam, unataka kuchangia hili? Naam.
Yeah, nataka kuchangia. Unaona kama mtu anaenda kusoma kule ughaibuni, kile cheti ambacho uko nacho tayari hautaregea KNEC, hautaregea popote, uko tayari kuondoka.
Naam. Naam.
Tukisha kufanya ile application, kama kozi yako inafaa ianze Januari ama mwezi wa 6 kwa mfano, unaanza ile process, tunaanza kukushughulikia, unapata visa yako, unaondoka, unaenda unafanya ile foundation ukiwa kule. Ndio, si lazima uifanye ukiwa huku.
Naam. Lakini kuna baadhi ya vyuo inafanya wenyewe bridging. Ukienda kuomba mimi nataka kufanya hii, utaambiwa hujafikia hii na hii na hii. Kwanza itabidi ufanye bridging. Chuo chenyewe kinafanya. Ni mchakato ni huo huo.
Kwetu?
Sio kwenu, hata hapa humu nchini.
Aha.
Naam, labda kama unaofahamu wa hilo.
Ukiona upande huu, kama ni hapa nchini, watafanya mitihani hapa hapa, lakini kama vile dada amesema hapa, zile subject ambazo wameanguka peke yake, kama ni hisabati, kemia, nini, ni hizo peke yake, si ndio? Alafu lakini ukienda kule nje unafanya zote.
Naam, nilikuuliza pengo, nilimuuliza kuhusu pengo la hawa watu 700,000. Nyinyi ni watu ambao muko katika TVETs. Nafasi yao ni ipi? Maanake tukiangalia kuna wengi tu takriban 48,000 wamekosa kupata, wamepata alama ya E, 48,000. Hawa tunawapeleka wapi? Kuna matumaini kwao kweli?
Ndio, kuna matumaini. Maanake mimi wanasema kitu kimoja, tukiangalia wengi wao, unajua walipoenda kufanya mtihani wao, hoja ya moyo au tamaa ya moyo ilikuwa anaanza hatua mpya katika maisha yake. Maanake kutoka hapo sio kumaanisha maisha yake inaanza sasa. Pale anakuja kujitambua ye ni nani, nitakuwa mwalimu, nitakuwa daktari, nitakuwa nani. Jinsi akimaliza hiyo form 4 yake, already mind yake iko stable, ndio kwa maana utaona anaenda kuchagua katika chuo kikuu, nitakuwa mwanasayansi, nitakuwa nani. So unapomaliza your mind is fully settled, unajua mimi this hapa ndio penye naelekea. Lakini wapo matokeo yametokea na umepata matokeo hayajatokea sawa na vile ulikuwa unatarajia. Jambo la kwanza nitasema imaanishi maisha yako yamefika kikomo. Kuna fursa nyingi. TVET Ina offer hizo skills mingi and most of them is practical skills. Sahii dunia ukiangalia ulimwengu wa sahii, it's a competitive world. Pale it's not about the theory alone, wanataka more practical skills. And TVET ni mahali penye nitasema ina hizo opportunity ya kupa watu ku practice, to do the practical skills, of which it is a starting point, ni kama foundation kwao. Ndio wamekosa nafasi ya kwenda katika chuo kikuu, wamekosa kwenda penye walikuwa wanataka, lakini haimaanishi maisha yao itakwama hapo, haimaanishi wanakwama pale pale. Wana fursa na iwapo hata moyo wao hata kama wameshushuka, ukiwahimiza swala zikaamua zikaingia TVET. Na sasa Kenya pia ukiangalia kuna taasisi mingi they offer courses, licha hata ukiwa na kiwango in your certificate hujapata ile marks ya kupeleka katika chuo kikuu ambao ulikuwa unatarajia. Hapa Kenya kuna many colleges ambazo zinakubali hata ukiwa umepata kiwango the lowest mark katika cheti chako, you still uko na fursa kuingia katika hizo taasisi. So unaweza kaanzia pale na unaweza kupata cheti, ukipanda ukiendelea, ukipata diploma na mwisho utajipata uko katika chuo kikuu ambao ulikuwa unatarajia.
Huyu ni mtu ambaye moyo umemshuka, matumaini yamemkata Muteti, akiangalia kwamba wenyewe mitaani anasema amepata reki. Ndiyo kwamba unamwambia atakuwa wa kuvuta takataka ama bado ana matumaini ya kufikia ndoto zake hata kama amepata ile mtaani wanasema E ama reki.
Haya, kama mshauri wa taaluma nimeona kuwa unaona vile mtihani uko inategemea ulienda vipi kwenye ule mtihani. Haumaanishi wewe ni haushiki lolote, una akili pungua.
Mbumbumbu, wewe si mbumbumbu.
La hasha, haimaanishi hivyo. Labda ulikuwa mgonjwa, labda ulikuwa umefiliwa, labda ulikuwa na mawazo mengi, inategemea. Kwa hivyo haimaanishi sababu ulianguka somo moja au masomo yote kuwa hauko sawa. Kwa hivyo huwa tunaingia pale na tunawapa mashauri, tunawatia moyo sana wanafunzi. Tunawaambia ni sawa, kulienda hivi, lakini kuna fursa zingine. Kuna wengi ambao tumefanya nao kazi, wametupa fursa ya kuwahudumia na tumeona wameinuka sana. Na au ndo wale ambao ukiona mitandaoni wanasema mwalimu wa maths hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ile ina maana fiche, si ucheshi tu, ina maana yake. Sababu watu wako wengi, si kila mtu alipata A, B ama C. Kuna wengine lakini walikuwa na uwezo katika nyanja zingine. Na nitatilia mkazo sana katika swala la talanta. Sababu mtihani hautilii maanani maswala ya talanta. Labda ameshindwa na hisabati, ameshindwa na Kiingereza, lakini mpeleke pale kiwanjani uone atafanya nini. Labda atapata A. Ndio.
Naam. Vizuri. Sasa tuzichanganue taaluma ambazo zipo. Mtu aliopata A, tunaona wengi wanang'ang'ania kwamba anataka kuwa daktari wa kupasua ubongo, mwingine anasema kwamba anataka kuwa daktari wa kansa, mwingine anataka kuwa mhandisi wa ndege. Hizi taaluma mtu anazichagua vipi kwa ufasaha na yale matokeo yake aliyoyapata? Maanake wengine tu wanakimbilia, alafu wakisheka kwa KUCCPS, KUCCPS inamregeshea inamwambia kwamba wewe utakuwa human resource, inakuregeshea inakwambia wewe unafaa kufanya education. Vipi mtu ajaze KUCCPS kwa ufasaha? Tuanze kwako, maana wewe ndio upo nchini, unajua yeye anaangalia soko la nje zaidi.
Naam, nashukuru.
Wewe ulipojaza ulipewa nini?
Yangu ilikubaliwa vile nilijaza ndivyo ilikubaliwa, haikurudishwa.
Okay.
Yeah. Jambo la kwanza mimi nitasema it's good kukuwa open minded, na ni kitu nitahimiza pia wazazi. Ndio wazazi wengi wanatilia mkazo kwa watoto, lazima ukuwe daktari, ukuwe nani, hiyo ni pressure kutoka kwa wazazi. Lakini kitu kimoja nitasema pia wazazi nawahimiza, mpe mwanao fursa pia mwenyewe akaweze kujiruhusu kukubali kuona iwapo nitakosa fursa kuingia kuwa kama daktari, nina fursa kufanya jambo lingine, na haimaanishi ukifanya kukuwa mwalimu au chochote imaanisha tu wewe sio mtu wa maana. Kila kazi kina dhamana yake, kila kazi. Ukiwa mwalimu, ukiwa nani, kuna dhamana pale. So kitu nitasema, iwapo umeapply pale na university ulikuwa unatarajia kuingia kuwa kama daktari na ukaambiwa hautakani kuwa daktari, unapewa another course, haimaanishi ndio mwisho, haimaanishi ndio mwisho. Iwapo una uwezo, na hapa ndio tunakuja sasa kama sisi Maarifa, kama pale umetupa umeambiwa ulikuwa unataka kuwa daktari na umeshindwa, ukija pale kwetu tunakupa fursa.
Na what we can do, hii ndio unakuta tunaongelea hata inaitwaje, we can connect you kwa vyuo vingine ambao wanaruhusu kulingana na grade zako, utaruhusiwa utaenda. Hasa tunaweza kukubali, hata unaweza kaenda nje katika nchi za nje, unaangalia unakuta mali tunasaidiwa, tunaongea na we go through your results na tuna assess and you can get an opportunity na kufanya penye unataka kwa ile kosi yake. Haimaanishi kukosa hapa fursa katika chuo kikuu ambao ulikuwa unataka kufanya ndio mwisho. Na nasema hivi kwamba wazazi pia muhimize watoto, mwawezeshe na waache wakuwe na hiyo fursa. Iwapo hata miss chance, kuna another chance. Akifanya kosi ingine haimaanishi ndio mwisho.
Kwa nini niamini ughaibuni? Maanake yeye pia bado amenipeleka pale pale tu. Kwa nini niamini ughaibuni? Kuna baadhi wanasema kwamba unaenda kusomea udaktari alafu unarudi unaambiwa tena inabidi usome miaka 2 hapa Kenya. Unaenda kusoma wanasheria kule unaambiwa tena lazima urudi KSL hapa Kenya. Kwa nini niende nje wakati nikirudi bado nitapatwa lazima nirudi kwenye mfumo wa elimu ya Kenya?
Nilikuwa naomba sana ulize hilo swali kwa sababu kila mtu ambaye anajiita mshauri au awe ejenti wa kupeleka wanafunzi kule ughaibuni lazima kuna cheti au leseni anafaa apate kutoka kwa Commission of University Education, na naweza kusema sisi kama Hoscon Education tuko nacho. Commission of University Education wanakuja wanaangalia orodha yenu ya vyuo vile ambavyo mnapeleka wanafunzi, na lazima orodha hiyo iwekwe ofisini kwenyu, mtu akiingia anaona hiyo orodha. Kwa hivyo ukienda, kama wamethibitisha kuwa hivyo vyeti ukienda kusoma kule vitakubalika, hakuna wasiwasi kabisa. Utakuja na uko sawa. Ukija huku labda zile zingine ni leseni za huku ndani kwa ndani. Ni leseni tu unafaa utafute kama wakili au daktari.
Leseni lakini lazima uende KSL. Kuna baadhi ya shule unaenda unapata misingi ya elimu unayosoma ya kule na ya huku haiendani.
Haya, kuongezea zaidi vile nilikuwa nasema, ukienda kule nje uko na ile fursa ya kufanya kazi ukiendelea kusoma. Labda huku pia unajua nchi yetu ina changamoto zake. Ukienda kule unaenda unaweza kutafuta ajira ukiendelea kusoma, na ukimaliza kama ulikuwa unafanya kazi nzuri watakuchukua, utabaki kule kule na utakuwa wewe sasa ndo unashika mkono watu huku nyumbani, na tumeona yakitendeka sana.
Nyakoa, kwa nini shule za nje si za ndani kwa ndani? Kwa nini usimwambie mtu afanye diploma mahali fulani akipanda kwanza? Labda jua anaweza fanya diploma na akafanya degree baadaye.
Siwezi nikasema ati swala la mwanafunzi kwenda nje ndio the first priority. Manake kuna changamoto wazazi wako nazo, na pia kwenda kule nje utakuta gharama ni ya hali ya juu. Iwapo mzazi anapoona kweli mtoto wake ndiye ana tamaa na anataka kwenda katika chuo kikuu, kwenda chuo kikuu anaweza kukosa, lakini kuna hizi taasisi tofauti. Unaweza karuhusu mwanako, mzungumza naye na atakubali. Iwapo atapata hiyo cheti, na nilianza nikasema mwanzoni, mwanafunzi huwa ampata D au ampata E. Kenya hii tuko na mataasisi mengi sana na anakubali kulingana na uwezo wako. Muhimu anataka moyo wa mwanafunzi, moyo wako kutaka kusoma. Na iwapo mwanafunzi kweli ana hoja kuna yake anataka ni kusoma kwenda katika chuo kikuu, ataingia. Iwapo kama amekosa fursa ya chuo kikuu katika hivi taasisi, atapata certificate, kutoka certificate atapanda diploma. Kupata diploma it's very easy to access the university. So nitasema kama kwenda nje it's the last solution, kweli umefeel hapa Kenya uwezi, nenda nje. Lakini kama uko na fursa bado hapa, mwanako ako na fursa na kaanzia hapa Kenya, mwisho atajipata pia amepata cheti au degree ambayo alikuwa anataka.
Ari na moyo ni wewe mwenyewe kujitolea, si ati kwamba Bi Nyakoa ama Bwana Muteti watakushawishi kwamba lazima uende nje. Kwanza lazima uwe mwenyewe na ari na moyo. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia baadhi ya changamoto nyingine, maanake kwengine kando na foundation unaambiwa.